Hatimaye Aprili 30 tayari imekwisha wadia, siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya wanachama na wajumbe wa chama hicho kuja kuthibitisha jina la mwenyekiti wao mpya. Hii utafahamu imekuja baada ya kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho hayati Dr. John Magufuli. Hii leo maamuzi mengine yanakwenda kufanyika hapa. Pengine tuzungumze na wanachama ambao wamekwisha kufika hapa, yapi matarajio yao na wanadhani ni mambo gani ambayo mwenyekiti mpya ndani ya chama hicho anapaswa kuanza nayo.
Matarajio yetu ni makubwa kwake kwa sababu ni kiongozi ambaye si mgeni wa shughuli hizi za kisiasa. Itambulika wakati leo tunaenda kumthibitisha yeye tayari ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha, chama kimemwandaa toka akiwa kijana na mpaka anaenda kupata mamlaka haya. Kwa hiyo tuna imani kubwa naye kwamba chama kitaendelea kuwa imara zaidi katika kipindi chake, lakini yale ambayo yameasisiwa na mtangulizi wake yataendelea kutekelezwa katika kipindi hiki. Kwa hiyo tuna imani naye.
Tunafahamu kwamba chama kina miongozo na katiba, lakini ni yapi ambayo mnadhani akianza nayo itakuwa ni vyema ndani ya chama?
Chama kina mambo mengi. Unajua kwenye chama kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ni kundi la wanasiasa, lakini kuna kundi la watumishi. Na kwa muda mrefu kumekuwa na kilio kwa upande wa watumishi kuhusu maslahi yao katika utumishi wa ndani ya chama. Naamini kitakuwa ni kilio cha kwanza kwa watumishi, lakini naamini mama ataenda kulifanyia mabadiliko makubwa katika eneo hilo. Lakini pia katika wanasiasa, chama kinategemea zaidi mwongozo wa katiba, kanuni na maelekezo ambayo huwa tunayapokea mara zote. Kuna kipindi idadi ya wajumbe ilikuwa kubwa sana ya wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, na kuna kipindi idadi ya wajumbe imepungua kama tulivyo sasa. Idadi imeshuka kutoka 2400 mpaka 1700. Tuna imani katika kipindi hiki mama inawezekana kwa maono yake akafanya pia marekebisho hata wajumbe wa mkutano mkuu au wajumbe wa ngazi zingine kule chini, kwa maana ya matawi, kata, wilaya na mkoa. Kwa hiyo tuna imani atafanya mabadiliko lakini yenye tija.
Naitwa Godfrey Masele, ni mwanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Matarajio yetu kwa mwenyekiti mpya huyu, mimi na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna matarajio makubwa na imani kubwa kwa mwenyekiti huyu mpya, kwa sababu amekuwa ni mzoefu katika siasa na katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo niamini kwamba mwenyekiti aliyeondoka, aliyetangulia mbele ya haki, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyoyaacha yaliyo mema na mazuri, Mama Samia Suluhu Hassan atakuja kuendeleza hapo na kukiheshimisha chama na kukifanya chama kuendelea kuwa imara.
Naitwa Msafiri Ibrahim, mjumbe mkutano mkuu CCM Mtwara. Lakini pia chama kina kilio, chama kina kilio kwa maslahi ya watumishi. Watumishi mara nyingi wamekuwa wakiwa na mapato ya chini, mishahara midogo. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa hapa tunapomthibitisha kwa mwenyekiti, basi angalie maslahi ya wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maslahi yao yako chini sana. Akiongeza mishahara kwa watumishi wa serikali, basi pia hata kwenye chama huko awafikirie, hasa sekta ile madereva wana mishahara midogo sana.
Naitwa Faris Burhani, ni mwanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kimsingi leo tupo katika mkutano mkuu maalum kwa ajili ya uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kwa maana ya NEC. Lakini matarajio yetu kama wana CCM ni kwamba tutaendelea kuijenga CCM imara chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia uchaguzi huu anaenda kushinda kwa kishindo.
Nina matarajio makubwa sana kulingana na uchaguzi utakaofanya leo kumpitisha Mheshimiwa Mama Suluhu Samia Hassan kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Ninamfahamu kama miaka 20 iliyopita nikiwa nimepevuka ndani ya chama namna ya uongozi wake. Kwa hiyo matumaini makubwa atafanya mabadiliko na ataendeleza kile alichokiacha marehemu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Wengi wametaja baadhi ya mambo ambayo wangependa aanze nayo ndani ya chama na katika serikali. Wewe unadhani ni mambo gani ambayo akianza nayo ndani ya chama atakuwa amegusa wengi?
Ndani ya chama ni kama kuwapa maslahi wale viongozi wanaofanya shughuli zao ndani ya chama, kwa sababu wako katika mishahara midogo midogo. Kwa hiyo awaboreshie mishahara viongozi, kama anawaboreshea mishahara watumishi wa serikali, basi angalia na upande wa pili awaboreshie mishahara watumishi ndani ya chama.